Kaunti ya Narok imekuwa mwenyeji wa Wanakenya Kwanza walioingia kwa kishindo katika kaunti hiyo inayohifadhi kura kwa wingi na kukaribishwa kwa shangwe na nderemo. Ni siku nyingine tena naibu rais akiandamana na viongozi wengine kwenye muungano wa Kenya Kwanza kutandaza ndoano zao katika maeneo ya Narok ili kujishindia nyoyo za wakazi wa eneo hilo ili kupata uungwaji mkono kwenye nyadhifa zinazoshindaniwa kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu, ukiwemo wadhifa wa ugavana na ule wa urais.
Mimi nilikuja hapa na Rais Uhuru Kenyatta. Hapa Narok tuliomba kura yenu. Nyinyi watu wa Narok ni watu wangwana. Mlitupatia kura zenu, mkatuongezea maombi nyingi. Mimi narudi hapa Narok tena kwa mara nyingine kuwaambia watu wa Narok, asanteni sana kwa kura zenu na asanteni sana kwa maombi yenu. Kweli mumenitisha. Sijawahi kuja mkutano mkubwa kiasi hii katika Narok County. Mimi nimeamini leo kwamba Narok ni Hustler Nation.
Viongozi wa eneo hilo walijawa na furaha na kuashiria wanachama thabiti wa UDA, chama ambacho wanapania kukwea nacho kwenye kilele cha uongozi mwezi Agosti.
Jambo la pili ambalo nimesema nitafanyia nyinyi watu wakaaji wa Narok ni kwamba tunataka kuboresha health sector. Unajua mimi nilikuwa nimesema nikipata hii kiti nataka kuanzisha level 4 hospital kwa kila constituency. Tuko na constituency 6. Nataka kuhakikisha ya kwamba tuko na level 4 hospital kwa constituency yetu, kuanzia Kilgoris, Emurua Dikirr, Narok West, Narok South, Narok North na Narok East. Si mimi nasikia ile rafiki yetu anasema yeye hataki kura yenu. Si mumesikia? Na mimi ndio dawa yao. Mkiwaona mwambie Ole Ntutu amesema mimi ndio ndakuwa gavana wa Narok.
Naibu Rais William Ruto alitandaza maendeleo ya serikali eneo hilo na kuwaomba wakazi kusimama na Kenya Kwanza katika azma ya muungano huo kutoa uongozi wa nchi.
Wacha nimpongeze ndugu yangu Patrick Keturet Ole Ntutu kwa nafasi amepatiwa na watu wa kaunti hii, hasa wanachama wa UDA, apeperushe bendera ya UDA na Kenya Kwanza katika mambo ya uchaguzi wa gavana mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8. My brother Patrick, nataka nikwambie pongezi na tunakutakia heri na baraka ya Mungu ili upate nafasi ya kuwafanyia hawa watu wa Narok kazi ambayo tutakusaidia na tutashirikiana pamoja na wewe.
Vinara wenza Musalia Mudavadi na Moses Wetangula pia waliwarai wananchi kuunga mkono muungano huo, huku wakiwarai wananchi kumpa kura za ugavana Patrick Ole Ntutu kupitia chama cha UDA.
Kwa hiyo tuachane na mambo ya Azimio. Sisi tunataka serikali ambayo itabadilisha maisha ya Wakenya. Wafugaji wapate haki yao, wakulima wapate haki yao, maisha, gharama ya maisha iwe nafuu.
Siasa za urithi katika uchaguzi ujao zilinoga, huku mahasimu wa muungano huo wakisutwa vikali.
Si mnajua tumeungana? Si tumeungana na Omwami Musalia Mudavadi? Si tumeungana na Moses Wetangula? Si tumeungana na Rigathi Gachagua? Na huyu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah na timu hii yote. Mnakubali jameni tuungane? Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini?
Viongozi wengi wameonyesha uwezekano wa kumpa Ole Ntutu tiketi ya moja kwa moja, kwani hakuna aliyeonyesha kupinga kutawazwa kwake kama mwaniaji wa kipekee wa ugavana chamani UDA.
Bwana wa ndugu zangu wa pande ile, Wanatishia watu ya kwamba wakikuwa watapata hii gavana, kuna wengine watadhulumiwa. Si mmesikia hiyo maneno? Mimi nimesema nikiwa mbunge mgavana wenyu nitahakikisha ya kwamba kila kabila, tuko na kabila 45 ya Wakenya ambayo wako Narok County. Mimi naenda kulinda ninyi, mali yenu na kazi yenu yote ile ambayo mnafanya.
Ziara hii imejiri wakati naibu rais na kikosi kizima cha Kenya Kwanza wamekuwa wakizuru maeneo mbalimbali ya nchi kuuza sera za bottom up, pesa mfukoni.